Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya dharura yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, yanaenda moja kwa moja kugusa afya yako ya roho, kwa maana ya hali yako ya rohoni, afya yako ya mwili kwa maana viungo vyako vya mwili, lakini afya yako ya ufahamu kwa maana ya hisia, vile ambavyo una stress, una mawazo mengi ndani yako, ni kama mtu anayeumwa. Nataka niende mbele za Bwana niombe kwa ajili yako wewe kwa maombi haya ya dharura, kama vile ambavyo tupo katika maombi ya siku ya leo, kinyume na shauri la adui, halafu kuliamsha shauri la Bwana likapate kusimama. Na mimi ninaenda kuomba kwa ajili ya lile shauri la Bwana juu ya uzima wako. Maandiko yanasema kwa kupigwa kwake Kristo Yesu tumepata kupona. Nini maana yake? Shauri la Bwana dhidi ya maisha yetu ni uzima. Na maandiko yanaeleza katika Warumi ile sura ya 8 mstari wa kwanza, anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa kuwa ile sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu imetuweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Nini maana yake? Ni kwamba ipo sheria ambalo ndio wazo la Mungu, ambalo ndio shauri lake, sheria ya uzima ndani yetu itokee kwa Kristo Yesu, ambayo hiyo sheria inatung'oa katika uharibifu wa giza na mashauri yake, mashauri ya magonjwa, uharibifu wa magonjwa, hila za adui zinazoleta msongo wa mawazo, stress, zinaenda kukuvuka wakati huu. Naenda kuomba katika maombi haya, na nataka ushike mahali panapoumwa. Kama wewe unaumwa kwenye mwili, shika mahali unapoumwa. Lakini kama ufahamu wako una msongo wa mawazo, kuna mahali unapitishwa, kuna waza sana mpaka mawazo yanakuwa yanaleta shida, shika kwenye moyo wako, ama shika kichwani kwako. Lakini pia unaweza ukaamua kushika mahali kwa niaba ya mtu unayemjua anayeteseka na kupitia katika vifungo vya mateso ya nguvu za giza. Nami nitaenda kuomba, uzima utaingia ndani yako, shauri la Bwana la kukuponya litaingia ndani yako. Na ndio maana alijeruhiwa kwa makosa yetu sisi, alidharauliwa, akateswa, akapigwa ili sisi tupate kupona. Kwa hiyo ni kusudi la Bwana tutembee kwenye uzima. Na amesema hataweka magonjwa ama maradhi aliyoweka kwa Wamisri, kwa maana yeye ndio Mungu atuponyaye. Lakini maandiko yanasema hulituma neno kutuponya, kututoa katika maangamizi ya nguvu za giza. Kwa Bwana amelituma neno lake wakati huu lije kwa dharura kumtoa mtu mmoja aliyekata tamaa, kumtoa mtu mmoja anayepitia mateso, kumtoa mtu mmoja anayepitia msongo wa mawazo. Nataka niombe kwa ajili yako, na mara baada ya kusema amina, angalia nini kimetokea kwenye mwili wako ama kwenye maisha yako ama vile unavyojisikia, halafu upate kumwaibisha shetani na kumpa Bwana utukufu kwa kuandika ushuhuda wako wa nini Bwana amekutendea. Takatende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya uzima ulio ndani yako Kristo Yesu. Asante kwa ajili ya uponyaji ulio ndani yako Roho Bwana. Asante maana neema yako yatosha mchana wa leo. Mungu aliye hai, asante kwa maana hii alasiri unaenda kumwokoa mtu anayepitia kwenye changamoto ya mateso. Ninaenda kinyume na nguvu za giza na roho za kuzimu zilizomshikilia ndugu na kumpa mateso kwenye msongo wa mawazo, kumpa mateso kwenye mwili wake kuumwa. Kwa jina la Yesu ninabatilisha mashauri ya nguvu za giza yanayoleta mateso, yanayoleta magonjwa ndani ya maisha haya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa maana kwa kupigwa kwako Kristo Yesu tumepata kupona, na hakutakuwa na magonjwa uliyoweka kwa Wamisri, kwa maana wewe ndio Mungu tuponyaye. Ulituma neno na umeliachilia neno limponye mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Natamka uzima ndani yako katika jina la Yesu. Natamka afya ndani yako katika jina la Yesu. Natamka kupona ndani yako katika jina la Yesu. Ninaamuru msongo wa mawazo ukuachie katika jina la Yesu. Ninaamuru amani ingie ndani yako katika jina la Yesu. Ninaamuru ushindi uingie ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa rehema na neema zako, asante kwa mkono wako wenye nguvu, asante kwa kibali. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya maisha haya, ninayatamkia uzima. Ninakushukuru kwa ajili ya maisha haya, ninayatamkia afya. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya maisha haya, natamka kupona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen.
Basi nataka uangalie vile mafuta yamekuhudumia, nguvu ya Bwana imekuhudumia. Wewe ambaye unapitia hali mbaya, uliyekuwa ukipitia hali hiyo, angalia, utaona kuna neema na uponyaji umeingia ndani yako, na ile stress utaona imekuvuka kama vazi. Nataka uangalie uponyaji ulioingia ndani yako, alafu umpe Bwana sifa, heshima na utukufu. Na ndani yako kama kuna kitu umeona kimetokea, unatamani ujiambatanishe kwa sadaka ili kuulinda na kuushikilia huo muujiza wako wa vile ulivyojisikia, basi utaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema, uendelee kusherehekea uzima ulio ndani ya Kristo Yesu uliokufikia wakati huu. Amen.